Mashallah, ndugu kasoma hadi chuo kikuu, hukufelisha wazazi, hukutoka nunge, walijinyima wakajipinda ili ufanikiwe. Alhamdulillahi, cheti nacho sasa chakarika. Mashallah, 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 cheti nacho sasa kachakarika. Mashallah, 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 cheti nacho sasa kachakarika. Tawakali kwa Allah, inshallah mambo yatakuwa shwari. Remember to face consequences, life is repetition. Dunia haina huruma na wanyonge. Kazi ni kazi, usiangalie cheti, kapambane na ulimwengu, ule jasho lako, riziki kubwa au ndogo, sema alhamdulillah. Mashallah, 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 cheti unacho sasa kachakarika.
Simame ili tuweze kushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru jioni njema ya leo kwa mkutano huu wa Waluhya. Baba, tunajiweka mkononi mwako tukisema ni asanti kwa siku ya leo. Ni siku ile tumetamani kwa hakika ifike, na wewe ndio utaweza kutawala mkutano huu, utuongoze tunapohudumiwa na chairman wetu. Tunaomba hayo na katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Wapi makofi ya Ann? Zoea kupiga makofi sasa, kwa sababu hii mkutano majorly ni ya Waluhya na pia kuna some small tribes ambazo tumefix ndani kama Wakisii, kama mandugu zetu wa Taita, kama Wateso, kama mlima hiyo ingine Jogot Wanubi, wale watu ya serikali broad based, si mnajijua? Broad based pia wako ndani. So nataka nimkaribishe chairman sababu leo hatuna ile mambo mingi, leo ni kuwasalamia tu na tujuane, watu ya timu maendeleo Waluhya na hao kabila wengine wajuane, sababu tumekuwa na Wakamba, tumekuwa na Wakikuyu, tumekuwa na Wajaluo, tumekuwa na foreigners, wanajuana sasa. Sasa ukiona mwenzako unajua huyu ni timu maendeleo. So tafadhali ule ambaye hajaandika jina yake pale, wakati tunaendelea na mkutano, tafadhali make sure umeweka jina yako pale, stall number na namba yako ya M-Pesa. Nasisitiza M-Pesa sababu kuna vile tutakuwa tunafanya kampeni ikiendelea, sababu kampeni bado tunaendelea, ndio tumeanza tu. So DJ, weka ngoma, weka ngoma, weka ngoma, tukaribishe.
Haya,
Namkaribisha chairman wangu Bwana Moses Waenani. Wapi nduru?
Moses Wenani akiwa ni chairman Kenyatta Market Nairobi.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Unapendwa.
Thank you so much, DJ. Waluhya wetu hamjambo. Hamjambo tena. Na mandugu zetu wenye wamekuja kutujoin hamjambo. Hamjambo tena. Ningependa kuwakaribisha sana, mjisikie mkiwa nyumbani kabisa. Mnajua sisi ndio host wa hiyo election yenye inaenda kufanyika hapo Kenyatta Market, na ningependa kuambia kwa unyenyekevu sana, asante sana kwa kuja kwa wingi. Hiyo ni heshima ambayo umetupea kama komiti, na hatuwezi tukachukulia hili jambo kama ni mchezo. Mmefanya vizuri sana kuja kwa wingi, jipigie makofi.
Ningependa kufanya correction kidogo kwa ile jambo imesemwa hapa. Kenya tuko equal, whether umezaliwa mtu mmoja ama wawili ama wapi, we are all Kenyans. Lakini kwa sababu ya mipangilio ambayo iko ya campaign, tuliona watu wenye wanatoka Western Region na watu kutoka hapa Taita kidogo ambao wanaweza kutujoin, ndio ikuwe rahisi kwa campaign, tukuje pamoja tufanye na Waluhya, kwa sababu tulikuwa na major blocks zenye tunafanya. Kwa hivyo mjisikie mkiwa nyumbani kabisa, hata kama nyinyi ni majirani zetu kutoka Kisii, kutoka Kalenjin, Wanubi, kila mtu ajisikie akiwa nyumbani. Hii ni mkutano yenu, mfeel free, kila mtu afeel free, tuko sawa. Kwa sababu ya wakati ambao tumepewa na muda ambao tumepewa ni kidogo sana, ningependa kuenda haraka haraka sana, kwa sababu hiyo ndio imefanya nikasimama nikachukua microphone, kwa sababu ningependa kukuwa moderator leo. Kwa hizo mikutano zingine mi huwa nakuwa chief guest, lakini leo mi ndio mwenyeji na ningependa kuwa moderator. Kwa hivyo ningependa kuambia kwanza, speech yangu ni fupi sana. Ningependa kukuambia Kenyatta Market kwa miaka 10 yenye imepita imekuwa na amani. Hakuna mtu amesumbuliwa kwa biashara yake. Tumekuwa na maendeleo ambayo siwezi taja hapa kwa sababu nyote mnayaona. Tumekuwa na wageni wa heshima wengi wenye wamekuja Kenyatta Market, na kila mgeni ambayo amekuja kuna kitu chenye nimeuliza na akatenda, na siwezi taja zote. Nikienda kidogo, President Uhuru Kenyatta alitufanyia renovation. Dr. William Samoei Arap Ruto, rais wa sasa, akatupea borehole na tumepata mafanikio mengi sana. Kuna kampuni mbalimbali ambazo tumeshirikiana nazo na zimetupa maendeleo, especially kwa renovation ya drainage, mmeona renovation ya ofisi, mmeona zile sheds ambazo wasichana wetu wanashukia ndani, mmeona. Tumenegotiate pia na watu ambao wanatuletea affordable internet. Umeona iko kwa soko, mnaweza afford internet na kwa hivyo mnaweza fanya biashara yenu hata online bila kusumbuliwa na mtu. Ningependa pia kuwaeleza kwamba kuna challenges hapa na pale ambazo zinapatikana hapa kwa soko. Kwa hivyo hatuwezi tukasema tumeperform kama malaika, lakini tunaweza sema tumekuwa above average. Na mnajua kama pass mark ni 60% na sisi tuko 75%, mjue kwamba kazi yetu ni nzuri. Kwa hivyo hatutaki kuwadanganya kwamba tumefanya very very well, but we are above average. Na Waingereza pia wanasema is better the devil you know than the angel you don't know. Sio ni kizungu kubwa? Hiyo ni kizungu kubwa kabisa. So ningependa kuwasihi kwamba kuna watu ambao wanaweza mtembelea wakitafuta kura kama vile sisi tunatafuta, lakini kuna tofauti kubwa sana baina ya wale na sisi. Sisi mmetuona tumekaa na nyinyi, hatujawasumbua. County government ikikuja, tunakaa chini tunaongea nao. Tukipata challenge kwa watu wenye mmeomba pesa kidogo kidogo, tunakaa nao. Hakuna auctioneer amebeba vitu za mtu for the last 10 years. Sio ni sawa? Mkikula pesa kidogo hapa na pale ya loan ya sijui sako nini nini, miwa niko pale kuwatetea, na hiyo ndio kazi ya uongozi. Na mimi singependa kuambia kwamba labda wale watu wengine watakuja waperform zaidi kuliko mimi, kwa sababu wenye wamesimama ninawaelewa vizuri sana.
Kuna baridi.
Fertilizer. Nicholas, yani Pablo. Wapi assistant? Kevin. Pia anasema chairman niwe nani? Kuja. Unataka nani? Chairman niwe nani? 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 Chairman ni nani? Chairman niwe nani? Chairman ni nani? Chairman niwe nani? Chairman ni nani? Chairman niwe nani? Kura tumupe nani? Chairman niwe nani? Kura tumupe nani? Chairman niwe nani? Chairman niwe nani? Chairman niwe nani? Yaani unacheza muziki pole pole. Anaitwa chairman niwe nani? Yaani timu maendeleo. Hata nyanya pia wamekubali, wanasema chairman niwe nani? Usiguse mlima. Mlima pia wako ndani. Wapi potaputa? Ti. Enene wamekubali. Nairobi muko sawa. Wabotiki wamekubali. Wafanyabiashara wamekubali. Wavinyozi wamekubali. Wamekubali. Epujari wamekubali. Ujari wamekubali. Wavinyozi wamekubali. Botiki wamekubali.